Kituo cha mawasiliano ya kimkakati cha Ukraine kiliripoti siku ya tarehe 17 ya mwezi huu ya kwamba vikosi vya Ukraine vilipiga karibu mifumo 15 ya ulinzi wa anga katika eneo la Crimea lililonyakuliwa na Urusi kwa kipindi cha miezi miwili iliyokwisha kupita. Jeshi la Ukraine hivi karibuni lilipiga mifumo kadhaa ya ulinzi wa anga aina ya S-300, S-350 na ya S-400, ambapo kwa mujibu wa taarifa hii ya Ukraine pia ilipiga vituo zaidi ya 15 vya rada na vituo zaidi ya 10 vya udhibiti ambavyo vimewekwa katika rasi inayoshikiliwa na Urusi. Maeneo hayo ya kijeshi yalikuwa katika makazi ya huko Crimea, Konomiske, Takanekuti, Yevpatoria, Donetsk, Belbeki, Sevastopol, Alushta, Dzhankoi, Maisovi na karibu na kilele cha Ai Petri, kwa mujibu wa ramani iliyochapishwa na kituo cha mawasiliano ya kimkakati cha nchi ya Ukraine. Ukraine imefanya mashambulio kadhaa ya mafanikio dhidi ya walengwa wa Urusi eneo la Crimea lililonyakuliwa na eneo lake, na kwa kiasi kikubwa pia imepelekea kushusha hadhi ya Bahari Nyeusi mwa Urusi. Hasara za ulinzi wa anga zinaripotiwa kuifanya Urusi kuwa na wasiwasi wa kutosha na kupelekea kuongeza mifumo ya hivi karibuni aina ya S-500 katika rasi hiyo, ambapo chifu wa ujasusi wa kijeshi wa Ukraine Kyrylo Budanov alithibitisha hivyo. Lakini bado maafisa wa Urusi hawajazungumzia kuthibitisha madai hayo juu ya taarifa hiyo. Na pia chanzo cha ujasusi wa kijeshi wa Ukraine yani HUR kiliripoti ya kuwa ndege zisizo na rubani za Ukraine aina ya kamikaze zimeshambulia mtambo wa vyuma na vituo vingine vinavyotumiwa kwa makusudi ya kijeshi kwa pande zote katika eneo la Belgorod la Urusi, lakini pia huko Voronezh na Lipetsk Oblast usiku kucha wa Juni 17. Uthibitisho huo umekuja baada ya magavana wa Urusi kuripoti mashambulio ya ndege zisizokuwa na rubani katika mikoa mitatu wakidai ya kuwa hakuna uharibifu wala majeruhi katika shambulio hilo la jeshi la Ukraine. Moja ya malengo ilikuwa ni meya wa Novolipetsk Metallurgical na meya wa trekta wa eneo hilo huko Lipetsk Oblast nchini Urusi, ambapo wakazi wa eneo hilo walisikia sauti za milipuko na mifumo ya ulinzi wa anga, ambapo pia taarifa kuhusu matokeo ya shambulio hilo zimeelezwa kuendelea kuwekwa bayana kwa mujibu wa chanzo husika juu ya taarifa hiyo. Gavana wa Lipetsk Oblast wa kuitwa Igor Artamonov alidai ya kwamba uchafu ulianguka baada ya ndege mbili zisizo na rubani kuzuiwa juu ya eneo la viwanda la Lipetsk, japo hakujabainishwa kiundani kabisa. Ambapo takribani ndege 70 zisizo na rubani zilishambulia uwanja wa ndege wa Morozovsk uliopo katika klabu ya Rostov Oblast ya Urusi usiku wa kuamkia tarehe 14 mwezi huu wa sita, ambapo mkuu wa ujasusi wa jeshi la Ukraine wa kuitwa Kyrylo Budanov alithibitisha hivyo juu ya taarifa ya shambulio hilo. Mkuu huyo wa HUR alisema ya kwamba alikuwa akisubiri taarifa kuhusu kiwango cha uharibifu uliosababishwa katika uwanja wa ndege ambao picha za satelaiti zilithibitisha ndege za kivita aina ya Su-34. Naye kamanda mkuu wa kikosi cha jeshi la Ukraine wa kuitwa Oleksandr Syrskyi amesema ya kuwa kuwasili hatua kwa hatua kwa msaada wa kijeshi kutoka nje ikiwemo kundi la kwanza la ndege za kivita za F-16 itakuwa kama ndiyo muda wa upendeleo kwa Ukraini, ambapo uwezekano wa Urusi katika uwanja wa vita huenda ukapungua kwa ufanisi. Ukraini inatarajiwa kupokea ndege za kwanza za F-16 msimu wa joto, wakati zile za Marekani katika idhini ya bunge la Congress mnamo Aprili ilizuia mtiririko wa msaada wa kijeshi unaohitajika sana kutoka Amerika, ambapo kwa mujibu wa kamanda huyo kuitwa Oleksandr Syrskyi alisema kuwa kujua kwamba Ukraine itapokea vifaa zaidi vya magharibi ili kuimarisha uwezo wake wa ulinzi wa angani, amri ya kijeshi ya Urusi sasa inafanya kila juhudi kuongeza nguvu na kupanua kuenea kwa mapigano ya kijiografia. Wanajeshi wa Urusi wanashinikiza kundi la Kurakhove, Pokrovsk na huko Kupiansk na sekta za Vremivka mashariki, huku pia wakijaribu kuvunja ngome za Ukraini na kunasa maeneo muhimu au makazi muhimu kwa ulinzi wa jeshi la Ukraini. Kamanda huyo alieleza hivyo. Juhudi hizo zinalenga kuongeza uchovu wa wanajeshi wa Ukraini ili kuvuruga mafunzo ya akiba na kuzuia mabadiliko ya kufanya vitendo vya kukera. Oleksandr Syrskyi alieleza hivyo pia. Urusi inaendelea kuangazia sekta ya Pokrovsk ikishughulikia brigades nyingi na vikosi vyake vya eneo hilo. Mapigano makali yanaendelea karibu na Hlyboke, Chasiv Yar na Staromaiskoye huko Donetsk Oblast, lakini pia Robotyne katika mkoa wa Zaporizhzhia Oblast, lakini pia kijiji cha Krynky huko Kherson Oblast na katika visiwa hivyo katika eneo la pwani ya maeneo ya bahari upande wa kushoto wa mto Dnipro. Jeshi la Ukraine liliripoti mashambulizi kadhaa dhidi ya Crimea iliyokaliwa katika siku za hivi karibuni. Hali hiyo pia inaweza kusaidia kushusha hadhi ya ulinzi wa hewa ya Urusi katika eneo hilo kabla ya kuwasili kwa ndege za F-16 na kupunguza tishio kwa ufundi wa Ukraini. Alisema hivyo Federico Borsari ambaye ni mwanzilishi mwenza katika kituo cha uchambuzi wa sera za Ulaya, yani CEPA. Na hii ni moja kati ya taarifa ambayo pia kamanda mkuu wa kikosi cha jeshi la Ukraine Oleksandr Syrskyi ameweza kueleza juu namna ambavyo pia mpaka sasa katika uwanja wa mapigano, namna ambavyo jeshi la nchi ya Ukraine linaendelea na hatua zake za kukabili vikosi au mashambulizi ya jeshi la Urusi. Lakini pia umesikia taarifa kuhusu namna ambavyo pia jeshi la Ukraine limeweza kupangua takribani mifumo 15 ya ulinzi wa anga katika eneo la Crimea huko nchini Urusi. Taarifa zaidi kutoka uwanja mzozo, namna ambavyo pia majeshi au mawili baina ya Urusi na Ukraini, namna ambavyo yanazidi kupambana katika uwanja huo wa mzozo baina ya nchi hizo mbili. Endelea kuitembelea kila siku JMTV, lakini pia hakikisha umebonyeza neno subscribe kama bado hujasubscribe, pia taarifa zote ambazo kila siku JMTV na kufahamisha basi uzipate kwa muda mwafaka, lakini pia iwe rahisi kabisa kupata taarifa hizi ambazo kila siku JMTV inakufahamisha kutoka uwanja wa mzozo baina mwa nchi hizo mbili, Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. Asante sana kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi. Hii ni JMTV.